As you know, tuko mwishoni mwa mwaka 2021. Kila msanii anajaribu kuufunga mwaka kwa namna yake kuhakikisha kwamba anawakata kiu ya burudani mashabiki zake. Sasa hivi bwana ni zamu ya Diamond Platnumz. Kwa mujibu wa meneja wake Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Sallam SK ameweka wazi kwamba mpaka sasa ameshapokea nyimbo takribani 40 kutoka kwa star huyo wa muziki nchini Tanzania, na anapaswa kuchagua nyimbo chache tu ambazo zitapaswa kutoka ndani ya mwaka huu 2021. Karibu sana, hii ni E-Trending, sehemu pekee na sahihi ambayo tunakupa habari za burudani mbalimbali kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia nikukumbushe tu kwamba usiache kututembelea kupitia tovuti yetu ya www.rickmedia.co.tz, lakini pia kutufuatilia kupitia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Yes, manager wa Diamond Platnumz Sallam SK ameshare bwana conversation yake na Diamond Platnumz ambayo alikuwa na chat kwa njia ya WhatsApp na kuonesha kwamba Diamond Platnumz mpaka sasa ameshakamilisha nyimbo zaidi takriban 40 ambazo zote zipo tayari kutoka, na Diamond amefanya shughuli yake hiyo kwa upande wake na amemkabidhi meneja wake huyo Sallam SK kwa ajili ya kuzichagua sasa ngoma ipi itoke ipi isitoke. Anapaswa kuchagua chache tu, na ukiangalia kwa haraka haraka tu ni kwamba Diamond Platnumz alituahidi kwamba mwaka huu anaachia album mpya. Yes, anaachia album yake mpya. So kile ambacho amekifanya Sallam SK hapa ni wazi kabisa kwamba ile album ambayo watu wanaisubiria kwa hamu inaenda kuachiwa hivi karibuni, kwa sababu nyimbo 40 sio sawa mtu akutumia nyimbo 40 afu tuchague wimbo mmoja. Na yeye amesema kwamba anatakiwa kuchagua nyimbo chache tu ili zitoke. Anamaanisha nini? Kwamba ni wazi kabisa kwamba album ya Diamond Platnumz iko njiani. Yes, Sallam SK ameshare hiyo screenshot ya chat zake na Diamond Platnumz na kuandika kwamba na nyimbo kama 40 natakiwa nichague chache tu ndio zitoke. Hakika emoji kama ya kulia, yani kwa sababu kazi aliyokuwa nayo ni kubwa sana. Unajua nyimbo 40 alafu kuchagua nyimbo chache ni kazi sana, na ukizingatia msanii kama Diamond Platnumz sio msanii ambaye atarekodi ngoma mbovu. Unakuta ngoma nyingi ni nzuri. Kwa hiyo kama manager unabaki na jukumu la kuchagua wimbo upi mzuri na wimbo upi ambao ni mzuri zaidi uweze kutoka. So ni kibarua kikubwa sana ambacho Sallam SK yuko nacho, lakini all in all tusubirie ni nini ambacho Sallam SK atatuchagulia. Diamond ameshamaliza kwa upande wake. Sasa hivi ni zamu ya managers tu kusikiliza nyimbo hizo na kuchagua zipi ambazo ziende mjini, na pengine kama zitakuwa zinajumuisha katika albamu yake mpya, basi tunaamini kabisa watatujuza pia. Yes, hii ni E-Trending ya Rick Media. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Tucheki huko pia kwa ajili ya story mbalimbali. Bye bye.